Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin. Abda'u bismillahi warrahmani wabirrahimi daimi alihsani. Falhamdulillahi alqadim alawwali alakhir albaqi bila tahawuli. Thumma as-salatu wassalamu sarmadan ala an-nabiyyi khairi man qad wahada wa alihi wa sahbihi wa man tabi'a sabila dini alhaqqi ghayra mubtadi'. Wa ba'd, fa'lam biwujubi alma'rifa min wajibi lillahi 20 sifa. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia na kumsalimia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ni fursa adhim ambayo tustahiki kurudisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hususan kuhuisha ma baina al-maghribi wal-isha. Wakisema wasomi, ma baina al-maghribi wal-isha yaf'alu Allahu ma yasha, kuhuisha kati ya maghrib na isha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hufanya lolote analolitaka. Na wale ambao umri wao hivi sasa ni miaka 40, 50, 60 kwenda, sio geni kwao kuwa walimu, mashekhe, wasomi. Takharaju min aljamia, takharaju min aljamii walam yatakharaju min aljamia. Mashekhe wengi ni graduates wa misikitini, sio graduates wa universities. Na yule mmoja alipoulizwa baada ya wanafunzi kujiunga na vyuo vikuu universities, wakamuona mmoja katika mashekhe amejaa ilmu na hikma, wakamuuliza min ayi jami'atin takharrajt, wewe ni graduate wa university gani? Akasema takharrajna min aljami' walam natakharraj min aljami'a. Sisi wakati wetu kulikuwa hakuna universities, sisi wakati wetu tulikuwa na aljami', misikiti, elimu yote ikigawanywa katika misikiti. Sisi ni graduates wa kutoka msikitini. Kisha akasema walaysa dhakaru kal untha. Ukitizama aljami' bimaana msikiti unaoswaliwa Jumaa, na ndio msikiti ambao ni sunna kutia nia ya i'tikaf, ikiwa i'tikafi yako ni ya masaa 24, ili uweze kuwahi sala zote kwa jamaa na usiwe na dharura ya kwenda msikiti mwingine kuswali Jumaa, pale pale uweze kuswali Jumaa. Kwa hivyo wakaita, kulikuwa kuna tofauti baina almasjid wal jamia. Kulikuwa kuna misikiti mingi, lakini si kama leo kila msikiti wanaswali Jumaa, ambapo kuna hatarisha katika fikhi wengine wasipate Jumaa.
Kwa sababu sharti za kusimamisha Jumaa zimeelezwa katika fiqhi, lakini kona ile kuna masjid, kona ile kuna masjid. Leo imekuwa ni kama twashindana, yule atakayeswali kwa wakati ndiye atakayepata salatul Jumaa. Kwa hivyo wanazuoni walivyoelewa na haya masala, kama nilivyosema, watu wa miaka takriban 40, 50, 60 watakuwa wamediriki, wameyapata haya mambo katika zama zao. Misikiti mengi, kuna msikiti mmoja wa mtaani ndio unaoswaliwa Jumaa, ule msikiti wa Jumaa ukiitwa Al-Jamia, msikiti wa Ijumaa. Na ndio huo msikiti ulikuwa ukipakata wanazuoni mwenye kuja kusomesha mustalahul hadith, wakichukua wanafunzi pale, huyu anasomesha tahfidhul Quran. Leo tumeipa jina ya Duksi, ilikuwa ndani ya msikiti, kuna sehemu imetengwa watoto wakisoma duksi, qaida na tahfidhul Quran. Yule anasoma qiraat, naangalia Shatibia yuasoma, yule anasoma nahwu, yule anasoma sarfa. Haulai ulama takharaju min aljamia. Kwa hivyo unakuja kumwona mtu anazunguka kwa wasomi ndani ya msikiti, anatoka anakwenda kwa Ustadh Abdullah, ni mufassiru alquran, anachukua ilmu yake ya masaa 2, anakwenda kwa shekhe mwingine anachukua sarfa, anakwenda kwa shekhe mwingine, siku yake yote imeimarishwa. Wakati anapewa ijaza, sasa hivi ni shahadat. So if you are a graduate, tunataka kuona certificate yako au degree yako from a recognized institute. Lakini recognition wakati huo ilikuwa ni ashkhas rijal, la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah. Ilikuwa ni watu ambao hawana haja na dunia, wanagawanya ilmu au urathi wa Mtume Muhammad katika misikiti, na yoyote anaingia ana salahia, amequalify kuchukua ilmu. Tukirudi huyu bwana alipoulizwa min aina takharajta, akasema takharajna min aljamii walam natakharaj min aljamia. Sisi ni graduates wa misikitini, hatuku graduate kutoka katika universities kama nyinyi. Walaysa dhakaru kaluntha, Qur'ani inatuambia hawafanani mwanamume na mwanamke. Aljami' ni mudhakkar, msikiti wa Ijumaa katika lugha ya Kiarabu ni mudhakkar, na aljamia ina taa marbuta ambayo inadulisha ni muannath. Walaysa dhakaru kaluntha, yani wale walosoma kwa halaqat na ijaza kutoka kwa wasomi mabingwa hawawezi kufananishwa na wanafunzi waliotoka katika university. Hawa wote walikuwa wakihuisha elimu yao msikitini, na wakati ambao ulikuwa ni muhimu sana ni ma baina almaghribi wal isha. Leo vipindi vote vilivyowekwa vimewekwa ma baina almaghribi wal isha. Kwa hivyo ukiswali salatu almaghrib hauna wakati wa kuleta adhkar na kwenda mbio kuangalia musalsalat au pengine akhbar news, kuna habari gani zilizopita. Kwa hivyo hauna tena al-ihya ma baina al-maghribi wal isha, na ndivyo hivi elimu ikawa yapotea yapotea yapotea, na hali haiko finyo. Katika zama zetu tunaona misikiti vile ziko, ni nadra sana wapate watu wako msikitini wasoma. Kwa hivyo yule alopata bahati ni alokuja ameingia ameswali amekwenda zake, pengine hata hana shughuli yoyote, lakini anaona it's not my culture, sio culture yangu ya kubaki msikitini. Au pengine wanaobaki msikitini ni watu wazima wasokuwa na mpango, au pengine umri wao ni mkubwa sana, au kuketi msikitini wewe ni maskini, hauna mahesabu. Ndio ulimwengu ambao kwamba tunaishi hivi leo, na ndio kukakosekana kitu kinachoitwa barakatul ilmi, baraka ya elimu. Kwa hivyo yule ambaye kwamba pengine anatafuta sana elimu, ana research katika Internet, anakutana na mashekhe hawajulikani wamesoma wapi, hakuna sanad almuttasil, transmission chain ya kutoka kwa yule unayesoma ila Sayyidina Rasulillah. Hizi ijaza zilizokuwa zikigawanywa msikitini ilikuwa ni ijaza na kuambia nakupa ijaza sanadun muttasil an akabirin wa an akabirin ila Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Hii Suratul Fatiha ninaokusomesha wewe katika tahfidhul Quran na namna unavyosikia kutoka kwangu katika talaqi, anasema nimetalaqi hiyo Suratul Fatiha kutoka kwa mwalimu wangu na mwalimu wangu alitalaqi kutoka kwa mwalimu wake. Hivi ninavyokusomea ndivyo nilivyosoma kutoka kwa mwalimu wangu, wa hakadha ila Sayyidina Rasulillah. Ikawa ilmu yako ina transmission chain, sanad muttasil ani sheikh ila Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Lakini ilmu yetu sasa leo, hata wewe ukiulizwa shekhe lako ni nani haujui. Mimi haya masala niliyasoma katika internet, haya masala nilikwenda kwenye TV shekhe yozungumza nikamsikiliza. Elimu haichukuliwa hivyo, kwa sababu inna hadha alilma dinun, hii elimu ni dini. Fandhuru mimman taakhudhuna, angalieni sana elimu hii mwaichukua kutoka kwa nani, kwa sababu ni dini yenu. Je, leo unakubali aingie daktari akwambia mimi ni specialist wa upasuaji, muulize umesoma wapi? Sema mimi nimesoma katika internet, mimi ni mwanachuoni, nina experience kweli kweli, nataka nikupasue kifua chako, na mimi elimu yangu nimeipata kutoka kwa Sheikh Google. Yuko kifungua na kueleza. Kwa hivyo amechukua akafanya experiment mwenyewe. Utaruhusu afungue kifua chako, akipasue kifua chako? Ikiwa waangalia afya yako, hauwezi kuruhusu yoyote aje apasue kifua chako, kwa kuwa hana sanad almuttasil, hana nyaraka sahihi. Kwa nini wewe upeane dini yako kwa yoyote? Kwa nini upeane imani yako kwa yoyote? Na ndio majanga tunayoyapata leo katika mujtamaa wetu, katika jamii yetu. Sababu kubwa ni kuwa tumekuwa na zuhudi ya ilmu. Zuhud mahmud ni jambo nzuri, lakini zuhudi ya ilmu la, lazima tuwe na pupa, tutafute ilmu. Akhi, la tanalu lilma illa bisitta. Limamu Shafii anasema huwezi kupata ilmu isipokuwa uwe na vituo sita. Saumbika an majmuiha bibayanin dhakaun, akili yako iwe sharp, wastibarun, uwe na subra. Leo mtu anakuja anakuambia naweza kusomesha fiqhi within 6 hours, fiqhi mzima umeijua. Hakuna elimu ya kuchezeana. Fiqhi utaifahamu vipi kwa masaa 6? Au mtu anakuja kukwambia nitakupa ijaza ya Qur'anul Karim kwa lisali moja. Qur'an ambayo kwamba inataka i'tikaf, ukae kwa muda usikie, utamke, akusikilize. Na ndio hata baadhi ya mashekhe wakasema Qur'ani inaosoma kupitia nyasila hizi haifai kutolewa ijaza, kwa sababu Qur'ani la budda min talaqi. Qur'ani lazima msikie shekhe anatamka vipi, kisha wewe utamke akusikize. Lakini katika internet hawezi kuwa na muraqaba, kuna mawimbi mengi. Wakati unaposoma kabla kumfikia yeye, kwa wale ambao kwamba ni specialist wa media, wanakuambia unachelewesha pengine 10 seconds, 20 seconds, inakwambia mubashir live, lakini sauti ninayoitoa hivi sasa sio sauti inayoingia katika mashine, kuna dakika fulani inachelewa. Kwa hivyo hiyo talaki yako kunayo gap ya alistimaa, kuna gap ya atalaqi. Baadhi ya wanazuoni almuasirin ambao wameona umuhimu wa kurudi katika sanad almuttasil, anakuambia Qur'ani ya internet haifai. Wewe umeketi unasikiliza pengine Sudais, wamsikiliza tayari ushakuwa shekhe wewe. La budda min talaqi, ukae mwanachuoni akusikie unatamka vipi, akuonyeshe herufi mim, akuonyeshe herufi sad. Lazima usikie na uone vile ulimi unapokwenda. Ukisoma ndio akwambia ajaztuka, sasa nimekupa ijaza, nimekuruhusu, Umepata, yani umehitimu Qur'an. Lakini leo lilasaf ulimwengu wa dijitali. Kwa hivyo dhakaun wastibarun wa bulghatun, kula kidogo, wa irshadu ustadhin, chukua uongozi wa mwalimu wako, watulu zamani, hakuna kusoma kwa dakika mbili. Elimu ni aziz hakikatan. Kwa hivyo sitaraji pengine kuna wengi katika sisi watakuwa na subra kufuatiliza darasa hili, lakini tujue elimu ni aziz, yataka mujahada, yataka muwadhaba. Lakini Mwenyezi Mungu atatupa taufiki wenye kuzungumza sisi, atupe muwadhaba ya kudumu na hili jambo. Sawa watu wako, sawa watu hawako, tusikatike, tusitokwe na ile hamu kuwa sasa nazungumza na nini mimi. Inshallah Mungu atupe himma tuendelee na jambo kama hili, na ndilo tatizo ambalo liko katika ulimwengu huu leo. Miongoni mwa mambo ambayo umma alislamia unakumbana nayo ni utovu au uchache na uhaba wa ilmu. Na tunapozungumza ilmu, almuqaddamu alawwal ni atafaquhu fi ddin. Man yuridi llahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin. Mwenyezi Mungu akikutakia kheri anakupa fahamu ya dini. Unaweza kuwa very successful katika business, unaweza kuwa very successful katika science, unaweza kuwa very successful katika sekta mbalimbali, lakini mzunguko wote huo hauna alama wala ishara na dalili kuwa Mola anakutakia kheri. Ukitaka kujua Mola anakutakia kheri, angalia qadar, nafasi, sehemu ya fahamu yako juu ya dini yako. Ukiona waifahamu dini yako katika miamala, biashara zako, katika mwenendo wako, katika shughuli zako, jua kuna certain percentage ya Mola Subhanahu wa Ta'ala akutakia kheri. Wa yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin, Mola anapokutakia kheri basi ukupa fahamu katika dini, sio fahamu nje ya dini. Kwa hivyo tuangalie sisi kadari gani, ni nafasi na kiasi gani twafahamu dini yetu, na hususan fiqhi ambayo kwamba inaitwa alfiqhu alakbar ni fiqhu alaqida, somo ambalo tutakuwa nalo kwa muda fulani hapa. Fiqhu alaqida, wewe wamjua vipi Mola wako? Fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametanguliza al-ilm katika fiqhu al-aqida, ndio hapa masail ya wana wazuoni, na ni muhimu haya mazungumzo kwa sasa yawekwe wazi, kwa sababu sasa hivi lilasaf kuna mchanganyiko mwingi sana katika kufahamu hii dini. Kila mmoja na shekhe wake, kila mmoja na mtu anayemtaka fatwa. Juzi niko mahali moja katika huyu bwana simjui jina vizuri, lakini mashallah na upeo mkubwa wa kuchukua fatwa. Amewahi kuishi Masri, amewahi kuishi Qatar, amewahi kuishi Saudia. Basi mazungumzo yakapita katika baadhi ya mashaikh wa Masri. Taban wenyewe wanasema ukiingia Misri, ukifika pale airport, mimi sijaonana na hili, nimeona udkhuluha bisalami aminin, lakini kuna baadhi wanasema ukiingia pale Masri, ule albawaba, ule mlango mkubwa kuingia Misri, wameandika ya zaira Masr au ya dakhila Misr zayak kathir. Ewe unaingia Misri, jua wale wanaofanana na wewe ni wengi. Kwa hivyo ikiwa wewe ni tapeli, matapeli wengi ndani ya Misri. Kama kuna mtu ashawahi kuingia Misri Atajua hali hii kama amewahi kukaa baada ya muda. Hata baadhi mashehe utakuja kumwona na kilemba chake, lakini ni tapeli, ni conman. So you have to be very careful who are you dealing with. Kwa hivyo kuna watu hupiga kwanza simu wakatafuta mtu anayemjua hapa, vipi hali yao ikoje. Kwa hivyo ukiwa wewe ni mwanachuoni, oh, wasomi wako wengi. Ukiwa wewe ni mcha Mungu, wacha Mungu wako wengi. Na pia ukiwa mwizi, wezi ni wengi. Wanakuambia ya dakhila Masr zayak kathir, wale wanaoingia ndani ya Misri jueni wenzenu wako wengi mno. Kwa hivyo katika mazungumzo haya alikuwa akiniambia huyu bwana, anasema alipokuwa akitaka kuchukua fatwa yastafti min baadhi almashayikh, na kule unakwenda ni processes, si yoyote anakupa fatwa tu barabarani kama leo tunavyoona. Lilasaf kuna nidhamu zimewekwa. Kwa hivyo unakwenda kwa ofisi ya mtu shekhe ambaye ana kibali kutoka katika Darul Ifta. Sijui kama alikuwa anamaanisha Darul Ifta kihakika, lakini haya ni mambo yapo. Kwa hivyo ukiingia katika ofisi tastafti, unataka fatwa, mimi kuna kind of business nataka kuifanya, lakini consultation iko vipi? Taban you'll pay consultation fee, so lazima utamsumbua yule shekhe, sio? Lakini kwa sababu masaleh sasa yamekuwa na shekhe pia na maslahi yake, yeye humuuliza yule bana, wewe waonaje, wataka vipi? Nikuhalalishie nitakupa dalili za halal, ama nikuharamishie nikupe dalili za haram. As much utanipa kipato changu. Kwa hivyo wana agree katika certain amount, mimi hili jambo nataka kulifanya, nipe fatwa. Kwa hivyo utakuja kuona leo kuna mambo mengi lilasaf yanafanyika hayakubaliki katika madhehebu yote, hayakubaliki katika wanazuoni wanaotegemewa katika Ahlusunnati wal Jamaa, hamna kabisa. Lakini kwa tafutwa kwa sababu ya ghariza, feelings zako zataka kufanya, lakini unataka kibali. Kama mairungi gati, wengi tunakula hata baada ya kuwa na experiment kubwa, vipi za haribu majumba yetu, vipi za haribu akhlaq zetu, lakini wampata mtu anasema hakuna aya wala hadithi wala qaul shadh, yani hata kauli dhaif imeharamisha hili jambo. Kwa hivyo bukhair wal afia, yeye anafanya israf ya mali, okay, masail hata ghair maaqula. Leo ukiangalia katika research ya wanasayansi wamezungumza mengi kuhusu mairungi, lakini kuna shekhe fulani anasema haijambo, anachukua kaulu shadh. Okay, fulani oh, hayo tunakubali, lakini na huyu mwingine hebu umemsikiliza? Kwa hivyo anakwenda na feelings zake, anakwenda na ghariza yake. Araaita man ittakhadha ilahahu hawahu, imekuwa hawa yake, hisia yangu siwezi kuiwacha, kwa hivyo lazima nitafute. Kuna kauli hata kama ni dhaifu, hiyo kauli inahalalisha, nitaitafuta. Ukija katika masala ya ndoa, hali kadhalika. Je, kusema talaka tatu kwa mara moja imeenda ama haijapita? Unajua nilikuwa na hasira. Je, ukisema talaka wakati una hasira imepita ama haijapita? Hakuna mzaha katika talaka, lakini yozunguka kwa shekhe huyu, anakwenda kwa shekhe yule, anakwenda kwa shekhe mwingine, akamwambia khalas, sasa wewe unatakaje? Nikuhalalishie? Ukinipa fatwa ya halali, mashallah, utakuwa katika hali mzuri. Ukionekana onekana kidogo mutashaddid, unasema sijui kauli hii kwa Shafi'i, kauli hii kwa utafuta, si lazima, si watu tu kama watu hawa. Kwa hivyo wanakutafutia kauli ambayo kwamba ni shadh, haimo, ni ghair mu'tamad, haina mashiko yoyote katika madhehebu, waenda watwa. Haya ndo maisha ambayo kwamba tunayaishi leo lilasaf, na hawa pengine watakuwa wana ile sifa ya atadayu. Hatari kubwa zaidi ndugu zangu, na haya mimi nimeyaona mubasharatan, ni kuwa watu sasa hata hawana haja na dini yetu. Yaani mtu amezaliwa na baba Muislamu na mama Muislamu, ameishi katika mazingira ya Kiislamu, lakini sasa hana haja kamwe na Uislamu.
Pengine tu hajazungumza, lakini lau utazungumza naye ukaangalia capacity ya understanding yake ya dini, hayumo, hayumo kabisa. Yaani masala tumeyakariri mara nyingi sisi. Je, wewe are you a Muslim by birth or you are a Muslim by choice? Wewe umejichagulia mwenyewe ama mimi ni Muislamu kwa kuwa babangu na mamangu ni Muislamu, ni muqallid? Haya ni masala muhimu katika aqida. Je, a Muslim by birth, wanawazuoni wanamtizama vipi? Je, ni Muislamu? Manake ni muqallid bila dalili, yeye ni bendera fuata upepo, hususan katika suala la aqida. Hatujaruhusiwa kabisa katika aqida kuwa muqallidu. Taklidi ni kufuata tu bila dalili. So maneno yamekuja fa'lam annahu, fa'lam ni ilmu, lazima uwe na kitu kinachojulikana ilmu katika ulum ambao ni al-ilmu alwajib, na hichi kitabu tunachokisoma katika aqida ni al-ilmu alwajib. Hakuna pengine katika fiqhi kuna mlango wa taklid, kwa sababu weza swala ipo ndiyo, lakini nipe dalili ya swala, hauna, lakini sala yako ni sahihi. Lakini katika suala la tauhid ama aqida uwe na taraddud, una shaka, je, Mungu yupo ama hayupo? Wewe ushakuwa ni murtad, ni kafiri kabisa, waliyadhu billahi ta'ala min dhalik. Tofauti na fiqhi. Mfano mimi nimekwenda kutawadha pale, je, viungo ninavyotawadha ni faradhi ama ni sunna? Ukawa na taraddud bila kukata kauli, ukitawadha udhu wako uko sawa, kwa sababu wewe haujui za faradhi ni zipi, umetawadha za faradhi na sunna, udhu wako uko sawa. Ukaswali, hujui arkan zile za swala, zile arkan na zile sunan na hayat, hujui ni zipi arkan ni zipi sunan, lakini ukaswali swala yako sahiha. Lakini kwa aqida hauruhusiwi. Aqida lazima ujue, fa'alam, lazima ujue Mola yupo, na masadir ya alilmu, masdaru alawwal ni wahi, yani masala kidogo mapana. Masdaru thani alaql, akili, yani anayehutubiwa na sheria ni alaqil. Lau sisi tungelikuwa hatuna akili, tusingekuwa ni mukallafun, tusingekuwa tumelazimishwa sisi katika sheria. Kwa hivyo tungekuwa sawa sawa na ng'ombe na mbuzi, lakini kwa sababu tuna al-aql, na aqli ni moja katika masadirul ilm, ni katika misingi ya ilmu. Lakini katika suala la aqida ikawa kuna baadhi ya mambo ni zaidi ya akili, ndio tukaletewa sasa mitume, tukaletewa vitabu ili kututoa katika akili ambayo kwamba yafika mahali yatoshea, ili upandishe katika daraja ya juu zaidi kumwamini nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ala sabil mithal, mimi aqliyan, kiakili yanaambia moja ongeza moja ongeza moja, mantiqiyan ni tatu. Kwa hivyo aqliyan imekubalika kwa akili, imenipa guidance, moja kuongeza moja kuongeza moja ni tatu. Yawaje leo mwanadamu mwenye akili timamu aseme moja ongeza moja ongeza moja ni moja, na akaamini kuwa ni moja? Hii akili faida yake ni ipi kwako? Tofauti yako na asiyekuwa na akili ni nini? Kwa sababu akili haikubali. Sijui muona picha, akili inanionyesha kuwa moja ni nusu ya mbili. Je, wewe unakubali kuwa wewe ni nusu ya mbili? Ni mimi ni mmoja, lakini ni nusu ya mbili. Akili inanionyesha hivyo kuwa tukiwa wawili minus one is equal one.
Mimi mmoja tayari, hata kama niko kamili, lakini mimi ni nusu ya wawili. Tukiwa wawili hapa, mmoja akatoka, tabaki mmoja. Hivi ndivyo akili ilivyo, na khitab ya Mola Subhanahu wa Ta'ala inamzungumzisha ama inamkhutubu mwenye al-aql. Tukija kuangalia zile sifa za almukallafu bisharia, sifa ya kwanza ni al-aqi, awe ana akili timamu, awe ni albaligh, ashabalighi. Kisha amezungumza awe na salamatul hawas. Hili ni swala kidogo nzito. Salamatul hawas, tuna common sense, lakini kuna some of the common sense zikiwa hazipo kwako ni ghairu mukallaf. Kwa hivyo jambo la kwanza uwe ni albaligh, umebalighi. Kubalighi ni kufika katika umri wa miaka 15 katika baadhi ya kauli ya wanazuoni, au pengine ushaingia katika puberty signs kama wanazuoni walivyozungumza, yaweza kupatikana katika age of 9 years, ikawa mtoto wa kivulana akaona siku zake, yani akaona maji yake yamemtoka, au mtoto wa kike akaona masiku yake. Kwa hivyo imma bilmani nuzul au inzal, kwa wote wawili, mtoto wa kike au wa kiume, au haid kwa mtoto wa kike, au kama hizi zote hazikupatikana ni kufikisha miaka 15 alqamariya, lunar calendar, si standard ya January December, lunar calendar, yani uangalie mwezi umezama, umechomoza siku ya kwanza ifike 29, uangalie mwezi uhesabu kulingana na lunar calendar, kalenda ya Kiislamu, 15 years. Ina maana 15 years ya standard huwa tayari ashafika 15 years pengine na miezi kadhaa katika lunar calendar. Kwa hivyo wewe katika umri wa 15 years katika lunar calendar tayari ushakuwa ni mukallaf. Ukifika katika baligh inaangaliwa sehemu ya pili, al-aqil. Kwa mtu ambaye kwamba ni majnun hayumo, kwa sababu khitabi inamzungumzisha yeye. Na kisha kuna salamatul hawas. Salamatul hawas wasema mawili yakikosekana kwako wewe ni ghairu mukallaf. Hili kidogo kwa hakika ni nzito nzito sana. Mtu ambaye kwamba hasikii, bubu. Kwa hivyo bubu huyu bado ni mukallaf, kwa sababu kuna signs zingine anaweza kufundishwa, ndio tumewaona wengi. Kwa hivyo ni mukallaf yule ambaye kwamba ni nani? Ni bubu. Kipofu peke yake haoni, lakini anasikia, ni mukallaf. Huwa anaingia katika khitab akiwa ni baligh aqil, khitab ya Mola Subhanahu wa Ta'ala inamzungumza. Lakini mtu alokosa yote mawili, haoni na hasikii, hebu utamwelekeza vipi huyu bwana? Sijui kama kuna expert hapo, unataka kuzungumza naye, utazungumza naye vipi? Sight yake haioni, listening is not listening. Kwa hivyo Uislamu ukamtoa katika mukallaf, anaishi katika subra, aangaliwe, aishi, na biidhnillahi taala itakuwa ni msamaha wake, ataingia peponi moja kwa moja, lakini kwa sharti awe tangu kuzaliwa kwake haoni, hasikii. Ikiwa kulikuwa kuna period, hususan iwe ni period ya ashabalighi, ambapo zile hawas, moja katika zile hawas zilikuwa zafanya kazi, ni mukallaf. Kwa hivyo ina maana hana excuse kwa nini katika umri wa kubalighi haukujifunza dini. Was another question that you have to answer. Okay, allimu auladakum salata wa hum abnau sab'i. Mtume anatuambia wafundisheni watoto wenu sala, bimaana din, na wao katika umri wa tamyiz, ni ghairu mubalaghin, hawajabalighi, lakini umri wa tamyiz, anaweza kula mwenyewe, anaweza kunywa mwenyewe, anaweza kwenda haja akakidhi mwenyewe. Baadhi ya wanazuoni wakaifunga hii tamyiz kwa miaka 7, akaenda miaka 9, ikawa kunawezekana signs of the puberty, Hakuisoma dini yake, kisha akapotewa macho na masikio, ataulizwa. Sasa ikiwa matata ni kwa mzazi, utakiona cha mchama kuu, na wazazi watakuwa tayari wameshafanyiwa hesabu zao, huyo huyo akwenda zake peponi. Mtoto aje amshike kanzu yake, ya Allah, huyo asiingie. Kwa nini? Yes, yeye ameingia vipi na mimi hakunifunza dini? Who was responsible? Arudishwe, aulize kwa nini haukuchukua majukumu yako ya kumsomesha mwanao dini. Nani leo anashughulika na watoto wake kusomesha dini? Nani leo anaketi na watoto wake kusikiza habari za dini? Twasikia baadaye tu pup, umesikia kisa cha mwanao amfanya nini? Ah, umegutuka sasa. You know nothing about your kids. Leo unaweza kujitia mashughuli, I'm too busy man, mimi early in the morning to the office, mimi kadha wa kadha. Nimemsikia rais wa nchi jirani hapa yawm min al-ayyam alipokuwa katika mkutano akaconfess, akasema mimi nachukua lawama wa wanangu katika baadhi ya vikao wamenilaumu, mama, sisi we don't have a mother in our house, we don't remember to spend time with our mother in our house because she's a politician, so she's a busy woman. Anasema mimi ni mtu wa community. Tumezungumza katika baadhi ya mazungumzo, pengine ni khutba hapa ama khutba katika msikiti wa Masjidi Nur, tukasema mission ya kwanza yako, it's your kids, raising them, that's the first mission, kabla hujaingia katika misheni nyingine ya community. Wa andhir ashiratakal aqrabin, charity begins at home. Nyumba nje kule, oh, mwanasiasa amenisomesha, amenielimisha, amenifanya kadha. Na hili linatokea pia kwetu sisi mashehe, totoa darasani hapa, tosomesha madrasa, we have no time with our kids. Hili ni tatizo kubwa, kwa sababu tumefahamu mambo makosa, twaona sisi ni watu wa community, lakini no, hata kama we have to give back to the community, lakini the first mission ni watoto wako. First mission ni familia yako. Una mkono gani katika wao kufahamu dini ya Mola wao? Kwa hivyo huyu mzazi atavutwa kanzu, mtoto amshtaki kwa Mwenyezi Mungu arudishwe. Kukiangaliwa kweli hana jawabu za kujibu, waambiwe maaskari, haya mchukueni mpelekeni motoni. Nani yuko tayari kuyafanya haya? Huu ni hatari. Ndugu zangu, haya ni katika baadhi ya mambo ambayo kwamba lilasaf yanayotukabili sisi, na kama nilivyoashiria juzi, nilikuwa na mkutano mkali sana na baadhi ya vijana ambao baadhi yao ya nurturing them, tunajaribu kuwalea kiroho, lakini nikapata habari okay, hajaingia katika sifa ya murtad moja kwa moja, lakini tough questions anazouliza jamaa zake na baadhi ya maswali wanaowauliza mashehe ambao they are not that much exposed na mambo ya ulimwengu anavyokwenda. Kwa hivyo waliposhindwa kumjibu, aliamini moja kwa moja kuwa Uislamu hauna solution, so akawa ni muallaq, hajielewi. Je, ni practice Uislamu ama si practice Uislamu? Na ana maswali mengi. Nikizungumza naye ananiambia since the age of 11 years, miaka 11 nimekuwa na maswali haya, na maana nyumbani no one to answer them, hakuna mtu wa kuwajibu. Kwa hivyo nikiwa nina maswali mazito naenda kwenye internet. Je, ni mahala amani kuchukua dini yako? Si mahala amani. Internet si mahala naweza kusema take your religion, take your faith from the internet. It's not possible. La budda min at-talaqi, lazima mtu awe na shekhe aloaminika, chukue ilmu kutoka kwake. Lakini alhamdulillah, katika mujadala wetu, maana kikasa ni dialogue, tukajadiliana na ni kijana very smart, Especially katika science. Kwa hivyo hata baadhi ya mazungumzo yalikuwa yanichenga chenga, lakini tukafika katika agreement kuwa yes, sasa hivi naona niko sawa. So ilhad inaingia kwetu, atheism inaingia kwetu kwa kasi kubwa sana, na sababu kubwa ni ilmu ya dini tumeiwacha. Sisi tunashughulika sana na elimu ya university, which is very okay, si makosa, zote ilmu zatoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini ilmu ya kwanza ni ilmu dini, elimu ya dini yako. Na tatizo lingine pia katika community, tumefika wakati tuna mashehe bandia wengi sana, fake mashaikh. Ikiwa hauna ilmu ya kisawasawa, hauwezi kuwa na antivirus ya kuweza kufanya detection, kujua nani shekhe wa kisawasawa, nani shekhe si wa kisawasawa. So tuna fake mashaikh wengi, wamevaa kanzu, wamevaa kofia na wamejipamba katika sifa zote za ilmu, lakini wana misguide our communities. Wengine hata ni watu wazima, na hili si geni. Nafikiri katika silsila ya mazungumzo ya Fadhilat al-Ustadh katika jumaa zetu ni changamoto wanazo zikabili Waislamu kutokamana na fikra za kimagharibi. Haya mazungumzo hayaanzi leo, yanatoka mbali sana. Katika extent, kuna watu ambao walikuwa ni Mayahudi. Hii ni hatari kidogo, ambapo leo tunawaita mustashriqun. Hata kwetu hapo waliwahi kuja Orientalists. Kwa hivyo mtu anakuja anataka kusoma culture yenu, lakini si Muislamu, lakini anataka kuishi katika environment ya Kiislamu miaka kadhaa, kisha mwisho kumbe ana research anaifanya. Kwa hivyo anakuja ana jina la Kiislamu, anaanza kusoma Uislamu, anazungumza Kiarabu, aisoma Qur'ani, lakini al-iman haijaingia katika moyo wake. So especially katika Ottoman Empire kuna wale ambao kwamba walikuwa ni Mayahudi, missionaries wao wametumwa katika baadhi ya miji ya Kiislamu kama mashehe. Kwa hivyo ni hafidhu likitabillah, ameisoma Qur'ani, ajua na tafasir, anakwenda mahali ana vyeti vyake katika vyuo vikuu tajika za Kiislamu, anapewa msikiti, anapewa madrasa, na hata si Muislamu kama. Akalea watoto katika fikra hiyo not less than 40 years. Lengo lao lilikuwa ni kupata ardhi ya Falastini, katika ile fikra inayojulikana ilipozalika yule bana alipokuja na fikra ya Palestine kuwa ni land ya Israel, na lil asaf hata sisi baadhi ya Waislamu hatujui historia ikoje. Wengine wanakuambia mbona hawa wameingia huku, mbona hawa washambuliana nao, si waachie sehemu yao, ambapo hata ukiangalia map, sijui sasa hivi, lakini map ya 30 years back there's no place called Israel. Wacha 30 years sasa, pengine ni 100 years back, kuanzia First World War, Second World War, hakuna mahali panaitwa Palestine, panaitwa Israel. Yote ilikuwa inajulikana ni ardhi ya Palestine, Palestiniyun, lakini lasaf hatuna. Kwa hivyo hawa mabana wakaingia wakajivisha mavazi, na kumbe malengo yao yalikuwa ni tofauti, na ndio leo tunao baadhi ya mashehe bandia ambao pia wanakwenda katika system hiyo, so we have to be very careful. Kwa hivyo imeleta mgawanyiko kati yetu sisi Waislamu. Huu ni mukaddima muhimu, lakini inshallah yakifahamika haya, nafikiri katika mazungumzo yanayofuatia yatakuwa mepesi. Yakaleta baadhi ya migawanyiko ndani yetu. So the first question we have to ask ourselves, when two Muslims are fighting inside the mosque, who is benefiting? Nani anayefaidi? Tumo ndani ya safu moja twaswali, lakini twateta sababu ya kunut.
Sababu pengine ya tasbih, sababu pengine ya bismillahi rahmani rahim, mambo ambayo kwamba katika fiqhi ni umurun mukhtalaf, ni mambo yana ikhtilafu ya wanazuoni. So when we are fighting, twajibizana, twatukanana, twapigana, yafika paka wakati pengine watu watoleana paka masilaha, na katika daraja mbaya zaidi, nukaffiru ba'dhuna ba'd. Huyu amuona mwenza, yani mko katika safu moja, Allahu akbar, lakini huyu haitakidi huyu mwenzake si Muislamu, ni kafiri. Who is benefiting? Nani anayefaidi? Wewe unayepigana naye mwafaidi? La, hii nguvu inakwenda kwa asiyekuwa Muislamu. So ukipeleleza vizuri hivi vita ndani ya safu, Waislamu kupigana, kutukanana, kuteta, kuna funguo zingine, wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa Allah. Kuna funguo zingine za ghaibu hakuna anayejua isipokuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini mwisho ya yule anayestafidi sio Muislamu, bali ni yule ambaye ni adui wa Kiislamu. Kwa hivyo mambo mengine yakachanganyika, kuna masail fiqhiyya yakachukuliwa yakatiwa katika masail aqdiyya, ili mtu apate insurance ya kumkufurisha mwenzake. Manake haya masala kidogo yawe mazuri. Masail fiqhiyya tukikhtalifiana ni aidha rajihun wa marjuh. Hizi ni mustalahat lazima zieleweke. Hata katika madhehebu mamoja unaweza kuona katika madhhab alimamu Shafi'i kuna ikhtilaf katika aqwal. Alimamu Nawawi ana rai na alimamu Ar-Ramli ana rai nyingine, Alimamu Ibn Hajar al-Haytami ana rai na alimamu fulani ana rai nyingine, Alimamu Al-Ghazali ana rai. Zikawa ni ikhtilafat ndani ya madhehebu, lakini wenyewe wanaozungumza ni rajih au almarjuh. Hakuna kuteta, hakuna kupigana. Hizi ni mustalahat fiqhiyya. Kwa hivyo yule ambaye kwamba anachukua mustalahat fiqhiyya kuwa tukikhtalifiana katika suala la kifiqhi, wewe ni kafir, wewe ni mushrik. Ehe, kwa hivyo kuna masaili yametolewa katika masail fiqhiyya yametiwa katika masail aqdiyya. Masail ya aqida ndio mtu akikhtalifiana katika aqida, usul ambao ni fiqhul akbar ni imma hadha fasiq au mushrik au kafir wa haka. Hizi ni katika mustalahat aqdiyya, sio katika mustalahat fiqhiyya. Lakini kwa sababu hatuna ilmu, tukaja tukavamiwa, tukasambaziwa, tukapewa maneno ambayo kwamba hata hayaeleweki. Leo mtu kuonekana na ilmu zaidi ni amuone fulani yule ni mubtadia, yule ni mushrik, yule ni kadhaa. Na ukija kuangalia katika masail aqdiyya, ndio yafika wakati ikiwa mtu ni murtad, yani ni mushrik au ni kafir, na maana alikuwa ni Muislamu akaritadi, sheria ina nidhamu yake, aende aambiwe. Kama hakuweza kurudi nyuma, kuna nafasi sasa, sheria inatoka katika masail fatwa ya aqida, huyu sasa ni aidha auawe ama afukuzwe mtaani. Lakini kwa sababu hatuna nafasi ya kuuana isipokuwa katika ikhtilafu haya katika masail fiqhiyya, zikachukuliwa zote zikatiwa katika kadhaa ya aqdiyya, tukawa twarushiana mazungumzo bila kutambua. Na yote kama tulivyozungumza, tatizo lake kubwa ni uhaba wa ilmu, hususan katika ilmi ya dini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala insha Allah atatuungaunga katika hizi darasa ndogo zinazopatikana Masjidul Anwar, tuweze kuhimizana. Yule atakayekuwa busy, mashallah, tutakuwa tuna rekodi, anaweza kufuatiliza, na tutakuwa pia tuna majali ya asila ya kuulizana baadhi ya maswali. Wakati wa adhana bado tayari adhana. Kwa hivyo inshallah tutaadhini katika dakika chache, tutaanza mukaddima wa kitabu ili kuwapa picha darasa letu litakwenda vipi inshallah taala. Ikiwa mtu atakuwa na swali
Katika yale tumeyatanguliza, inshallah tutapeana nafasi hiyo ili kupatikane tabadulul ara, kubadilishana baadhi ya maoni. Lakini nitapenda pia nieleze msururu wa darasa litakavyokuwa. Kwanza tumechagua utunzi ambao unaojulikana Mandhumatu Aqidati al-Awwam ya mwanachuoni anayejulikana kwa jina maarufu Ahmad Al-Marzuqi. Tutakuja kueleza tarjama yake baadaye. Na hii ni mandhuma ambao ni khulasa, ni ufupisho wa aqida ya Ahlusunnati wal Jamaa. Hapa pia ni muhimu sana kwa sisi tunapojinasibisha na aqidatu ahli sunnati wal jamaa, hatujinasibishi na madhahibu alfiqhiyya. Haya yaeleweke vizuri, kuwa mtu anapokuwa ni Shafi'i madhhaban la yani annahu ahlu sunnati wal jamaa aqidatan. Yani masala kidogo kama tulivyozungumza na yamechanganywa changanywa, na leo kuna wengi lilasaf wanajinasibisha na madhhab ya Imamu Shafi'i na madhhab ya Imamu Ahmad ibn Hanbal, na aqida yao haiko mbali kabisa na Ahlusunnati wal Jamaa. Kwa hivyo utakuja kusikia kuna watu wanajiita Alquraniyun. Hili imenipata wiki iliyopita, kuna baadhi ya mazungumzo nimeyazungumza, akaja mtu baada ya mazungumzo akanambia, naomba ustadh nikukosoe. Marhaba, elimu ni bahari. Nilipomsikiliza na akawa anao points, nikamuuliza, na wewe umenisikiliza? Haya mazungumzo yako uliyozungumza mimi pia nimeyazungumza, lakini haya niliyoyataja kutoka katika Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim. Akanirushia mkono akaniambia, bana, sisi hatuna haja na Bukhari wala Muslim, hivyo ni vitabu wamezitengeneza wenyewe, sisi tunataka Quran. Kwa hivyo ile Ahlu Sunna wal Jamaa, ile sunna yapotea sasa. Kwa hivyo kuna kipote kingine kipya kinajulikana Alquraniyun, hawana haja na nini? Na sunna. Na haya pia tutakuja pengine kuyaashiria katika zoezi letu litakalokuja baadaye. Kwa hivyo wanazuoni wa Ahlu Sunnati wal Jamaa ikiwa watatajwa kiilmu, wanaangaliwa wanazuoni wa aqida, aqida ya Ahlu Sunnati wal Jamaa, ambapo ni tofauti kabisa na madhahib alfiqhiyya. Kwa hivyo hili ni swali pia tutakuja kulieleza baadaye. Huyu bana akaifanya ufupisho wa aqida ya Ahlu Sunnati wal Jamaa kwa mandhuma inayojulikana kama Mandhumatu Aqidati al-Awwam, na ameipa jina la al-Awwam. Awam ni watu wa kawaida, manake tuna ulama na kuna amati nnas. Tukisikia ile hadithi ad-dinu an-nasiha, dini ni kunasihiana. Qalu liman? Qala lillahi wa lirasulihi wa likitabihi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake na kitabu chake Qur'an. Kisha akasema thumma man, kisha akasema aimmatil muslimin, ay ulama, viongozi na wanazuoni wa dini, wa ammatihim, na watu wa kawaida ambao hawajafika mustawa wa ilmu. Na leo katika mustalahat, katika baadhi ya methodologies ambazo ni nzito kwetu, ni kutafuta what is the qualification of sheikh. Wewe ukisema mtu ni sheikh, what are the qualifications? Hili ni swali litakuwa ni matatizo sana. Ustadh, nini qualification ya ustadh? Sisi qualifications zetu ni kanzu na kofia. Upo kivaa ustadh, maalim, sheikh. Haya ni matatizo, haya ni mustalahat ilmiya tunafaa kuzijua ili tusichanganye mambo. Kwa hivyo leo mtu anaona simple kabisa, akitaka kuwa sheikh it's simple,
Kwenda katafute kofia yako ya 30,000 ya Kiswahili, tafuta kanzu yako ya 20,000 kutoka Saudia na kubadhi zako, alafu tengeneza lugha yako ya Kiarabu kidogo, uitoe kwa ain. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe mkubwa huyu. Hatuelewi zile methodologies, lakini sheikh kuna qualifications zake zimeelezwa, ustadh kuna qualifications zake zimeelezwa. Wacha hizo, hata imamu na muadhin kuna qualifications zao zimewekwa katika fuqaha, lakini hatuzijui sasa. Kwa hivyo kila mmoja lilasaf leo anafanya mambo kwa sababu yeye anataka kuyafanya mambo, na Mwenyezi Mungu atatuhifadhi, atatuongoza katika njia iliyokuwa ya sawa. Kwa hivyo mukhtasar wa aqidatu ahlusunnati wal jamaa akaiweka, na hii ameisema awam, hii ni special kwa watu wa kawaida, kwa sababu ni ilmu wajib. Tumetangulia kusema hatuna excuse yoyote katika kutofahamu aqida ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ilmiyan, kielimu, kwa sababu neno la kwanza fa'lamu ni ilmu, annahu la ilaha illa Allah. Hili ni la kwanza ambalo napenda kulieleza katika siku ya kwanza ya leo. Na katika ilmu la aqida kuna vituo vitatu muhimu. Ilmu tauhid, kuna vituo vitatu muhimu. Kituo cha kwanza ni al-ilahiyat, mambo yanayohusiana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hichi ni kituo cha kwanza. Tunapozungumza tauhid, jambo la kwanza ni al-ilahiyat. Jambo linalofuatia katika kituo cha pili ni an-nubuwat, mambo yanayofungamana na unabii. Kisha katika kituo cha tatu na cha mwisho katika ilmu al-aqida ni as-sam'iyat. Kuna mambo sisi katika imani hatuwezi tukathubutisha kiakili. Mfano, Qur'ani inatuambia malaika wako, huwezi kuthubutisha katika aqili. Na haya ndio katika masadirul ilm kuna al-khabaru sadiq. Haya tutakuja kuieleza baadaye. Kwa hivyo tuamini malaika wapo kwa sababu Qur'ani imetueleza wapo. Tunaamini majini wapo kwa sababu Qur'ani imetueleza wapo. Hii inajulikana kama kitu kinachojulikana as-samiyat. Kwa hivyo hivi ni vituo vitatu muhimu, na huyu sahib al-mandhuma ameyakusanya yote matatu hapa, na Mungu akitupa uzima na afya tutakuja kuyaeleza kwa uzuri. Huyu Ahmad Marzuqi ni nani? Ni muhimu. Ahmad Marzuqi ni mwanachuoni, nitataja tarjama yake kwa ufupi. Huwa al-Imam al-Allama, na hapa kuna tofauti ya al-alim wal-allama. Inshallah Mungu akitupa siku za usoni tutaangalia baadhi za mustalahat, methodologies tuzifafanue, ili na sisi tuwe angaa tunaweza tukatambua ni nani alim, ni nani allama, ni nani faqih, ni nani ustadh, ni nani muallim wa hakadha, ili tusije tukadanganywa, kwa sababu ni ulimwengu wa zaigh, ni ulimwengu wa fake. It's a fake world today. Maisha tunaoishi leo it's fake. Na ukitaka kujua kuwa it's fake ni kuwa leo unakuja kumwona mwanamke anamwambia mume wake, sisi tukiamkia sisi tulikuwa tukiona vipindi hivyo, siku hizi sijui vipindi gani vilivyo, lakini anaambia why you're not treating me as so and so katika The Bold and the Beautiful. So ni sinema, na tukizungumza sinema ni kuigiza, it's not real, it's fake. Okay, yeye anataka maisha anaoangalia kwenye TV iwe implemented katika maisha yake ya ukweli. This is the world that we are living today. Imekuwa mpaka dini yetu lilasaf. Kwa hivyo leo ukitaka kusujudu unaingia katika internet, unataka kuangalia how to make sujud, wapambana na mtu humjui, anakuambia this is how you can make your sujud. Fake, it's not real.
This is the life that you are living today. Ulimwengu wa kila kitu ni fake. Lilasaf. Mwenyezi Mungu atatuhifadhi na Mwenyezi Mungu atatuweka katika njia ya sawa. Kwa hivyo hizi mustalahat tutakuja kuzieleza moja baada ya nyingine. Jina lake ni Ahmad ibn Muhammad ibn Ramadan ibn Mansur al-Makki. Huyo alikuwa ni katika baadhi ya wanazuoni wa Makka. Katika jambo ambalo kwamba wengi hawajui, hususan vijana wa miaka 30 kurudi nyuma, ni kuwa Makka na mpaka sasa ndicho kitovu cha Waislamu. Kwa hivyo ilipokuwa ni kitovu cha Waislamu, ama ndipo mahali Uislamu ilipochomoza, kwa hivyo kulikuwa kunapatikana wanazuoni wa madhehebu yote pale. Kiasi sijui kama kuna wazee waliwahi kwenda katika miaka yao, ilikuwa kuna shekhe anajulikana Sheikh wa Hanabila. Kwa hivyo wale ambao kwamba madhehebu yao ni ya Hanbali wanakwenda kuchukua fatwa yao kwa Al-Hanbali, mwingine ni Shafi'i wa hakadha. Na msikitini kulikuwa pia kuna pita. Kwa hivyo ikiwa utawala ni utawala pengine wa Shafi'ia, maimamu watakuwa ni Shawafia, Malikia watakuwa wa hakadha. Yani ni mahala palipokuwa ukienda utakuja kuona kila tabaka ya kiilmu ipo. Okay, tabaan inaweza ikachanganya ikiwa watu hawana misingi mizuri. Kwa hivyo Saudia imefanya kazi nzuri, ikaweka watu mahali pamoja. Kitu kibaya ni kuwa watu wakaamini yale yaliyoko pale they are representing 100% Uislamu. Hapo ndipo mahali palikuwa ni tatizo. Kwa hivyo ikiwa wewe sio Hanbali ni mushrik au mubtadia au pengine majina mbalimbali ambayo kwamba yanawekwa. Lakini kulikuwa ulama kama huyo tunayemtaja ni Ahmad Marzuki, alikuwa ni katika wanazuoni wakubwa katika ardhi ya Makka. Wakana malikiyan, huu si Shafi, alikuwa ni madhhab ya Alimamu Malik. Sisi East Africa hapa kuanzia Somalia, tukizungumza East Africa katika kalenda kabla ya British kuja kugawanya gawanya, tulikuwa ni wamoja. Kwa hivyo ukiangalia Somalia ilikuwa ni masqatu ras lishawafia. Wazee hapa wanajua wa Mashafii walikuwa wanatoka katika ardhi ya Somalia, wanazuoni wa kisawasawa, na vitabu vyao zimehifadhiwa mpaka leo. Kwa hivyo Somalia ina nafasi kubwa sana katika kusambaza ilmu katika Sharqul Afrika, hata ule mkanda unaojulikana Sahil. Sahil kabla ya British kugawanya ilikuwa yatoka Zanzibar iingie Mombasa, Malindi mpaka kuitwa vipi kule Somalia. Hawa wote wanazungumza Kiswahili sanifu sana, Kismayu. Yote ilikuwa ni kanda inajulikana kama Sahil. History yetu tumeikosa, haiko tena historia. Kwa hivyo ikiwa history hamna, anakuja mtu anatutengeneza historia. Kama hana malengo na dini yetu, anatupasua sisi sisi kwa sisi. Kwa hivyo huwa alikuwa ni miongoni mwa wanazuoni wanaotegemewa ndani mwa mji wa Makka, wakana Malikia. Jina lake lilikuwa maarufu sana akiitwa Abul Fauz, na jina ambalo kwamba limestahili vile vile katika kitabu ni Al-Marzuqi. Marzuqi ni moja katika babu zake. Huyu bana alizaliwa Bisambat au Sumbat. Sumbat ni katika miji ya Masri, Egypt. Na wanazungumza wanazuoni, alikuwa ni dharir albasar, alikuwa ni mtu kipofu. Na hili si geni kwa wanazuoni. Kuna wanazuoni wengi tunaowasoma waliokuwa na mchango mkubwa katika Uislamu, walikuwa na basira, lakini walikuwa hawana albasar. Na moja katika hao wanazuoni alikuwa ni huyu bwana. Kwa hivyo alikuwa ni kafiful basar, alikuwa ni mtu ambaye kwamba ni kipofu, macho yake hayaoni. Lakini taallama aluluma shar'iyya wa sadara mudarrisan bilharam almakki, akasoma sheria, elimu za dini ya Kiislamu. Wasara, akawa mudarrisan bilharam almakki, akawa ni mwalimu katika halakat za Makka. Watawalla iftaa sadati almalikiya bimakkah almukarrama, na akawa ni mufti wa sada malikia madhhabi ya Imamu Malik katika mji wa Makka.
Sifa zake, ishtuhira bizuhud, alikuwa ni mtu hana haja na dunia. Hili ni jambo pia pengine tutakuja kulizungumza, lakini latuhusu sisi zaidi mashekhe. Mashekhe wa zamani na mashekhe wa sasa wako tofauti, ikiwa jina la ushekhe litatufaa sisi, wa ila tukipima ilmu hatumo kabisa katika sifa ya mashekhe kulingana na wale waliokuwa zamani. Mashekhe walikuwa ni matajiri zamani, wakifanya biashara hawali chochote, wahakikishe kama ni za halali, na wao walikuwa frontline wakisaidia umma, na ndio maana ilmu yao ikawa imekubalika kwa sababu ya insaf. Kwa hivyo walikuwa zahidun, mtu akimletea chochote kama amuamini amuoni, anasema shukran jazakallah khair. Lakini sisi, Mungu atusame, wewe hata haujapewa utatafuta mbinu yoyote upate kile kile unachokipata, ndio tukakosa baraka katika hii. Taban, swala lingine muhimu sana, wanatakikana wale ambao ni matajiri wawe katika frontline kusupport da'wa kupitia mashehe sahihi. Hili ni muhimu pia, ili kuwakinaisha wale mashehe wasiwe ni omba omba, wakawa ni mashehe wajanja. Kwa Mungu amekufungulia, unafaa umwangalie shekhe fulani unayeamini yuko sawa. Sheikh, mimi sitaki kukupa pesa yangu ya kila mwezi, lakini nyumba hii for example inaingiza 70,000 a month, kitakachotoka pale kikusaidie katika dawa. Utasaidia maskini, utajikimu kimaisha, utafanya kadha wa kadha. Kwa hivyo akipata mawili matatu, shekhe anakuwa na itikaf, anaketi katika library, kazi yake ni kusoma, kwa sababu katika ulimwengu wa Kiislamu kulikuwa kwatoka mali katika beitu mali almuslimi. Hizi ni za wasomi, washajulikana. Kuna msomi fulani yuko katika msikiti fulani, kuna msomi fulani. Kwa hivyo ana si pesa ndogo, ni pesa ya maana anapewa hii kutosheleze wewe, kazi yako kusoma tu. Tukiwa na matatizo ya kidini tutakuja kuchukua fatwa kutoka kwako. Lakini maisha sasa yamebadilika. Maustadhi wamekuwa matapeli sana, wengi wengi. Kwa hivyo hauamini mashekhe wenyewe sasa hawaaminiki. Sasa watasaidika vipi ikiwa hali zao ni hizo? Haya ni masala muhimu sana yatuhusu sisi, hususan tunaozungumza katika hadhara za watu, na Mwenyezi Mungu atatutengenezea mambo yetu. Kwa hivyo utakuja kuona wanazuoni walikuwa wakisifiwa katika sifa ya zuhudi, taqwa, walikuwa na uchamungu, wa tasnifi fil ulumi nafia, walikuwa wakishughulika ilmu yao, kazi yao, wakati wao ni kuhudumika katika kutunga na kusherehea na kusherehesha na kueleza ilmu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni tarjama fupi inahusiana na sahibu mandhuma Al-Alim Al-Allama Al-Sheikh Ahmad ibn Muhammad ibn Ramadan ibn Mansur Al-Makki Al-Marzuqi Al-Maliki Al-Husaini Al-Hasani. Inshallah ndizo darasa tutakazozifuatiliza katika siku zinazokuja. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ya man waffaqa ahla al-khairi lil-khairi wa 'anahum alayhi wafiqna lima tuhibbu wa tarda 'inna alayhi la tamna'na khayra ma 'indak bi sharri ma 'indana bijudika wa karamika wa fadlika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.